Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nakuletea aina mbalimbali za wanawake ambao ukikutana nao kwa ushauri ni vyema ukavaa kondom. Aina ya kwanza mwanamke ambaye ukikutana naye na kushauri uvae kondom ni kama ana tattoo. Mwanamke mwenye tattoo, ndugu yangu, kwenye swala la mapenzi ukienda kufanya naye na ikiwa mara yako ya kwanza kukutana naye, na kushauri vaa kondom. Aina ya pili ya mwanamke ambaye ukikutana naye unatakiwa kuvaa kondom kama anakunywa bia. Wanawake wengi wanaokunywa bia wana tabia fulani ambazo wanazijua wao, sitaki nitaje nisije nikasababisha kesi, lakini nakushauri vaa kondom. Mwanamke ambaye anazima simu ukiwa naye, ukikutana naye huyo, vaa kondom. Hii ni hatari kwa afya yako na ni tahadhari tunakupa. Na mwanamke ambaye anafanya kazi baa au saloni, rafiki yangu, vaa kondom. Hiyo ni aina ya nne ya mwanamke. Aina ya tano, kama ana marafiki wengi Facebook, vaa kondom. Aina ya sita, kama anakuwa wa kwanza kuvua shati na kuchomoa dushe lako, usizubae ndugu yangu. Ukikutana na aina hiyo ya mwanamke, hebu vaa kondom. Aina ya saba, mwanamke ambaye ukutana naye unatakiwa kuvaa kondom kama anapenda chama cha siasa kinachopendwa na ana mpango wa kugombea uongozi. Ndugu yangu, mwanamke wa hivyo kutana naye, vaa kondom. Sichochei wala nini, ni ushauri tu. Aina ya nane ya mwanamke ambaye ukutana naye unatakiwa kuvaa kondom ni mwanamke mwenye wowowo la Kichina. Huwezi jua kwa nini ameliweka na ana maana gani kuliweka. Aina hiyo ya mwanamke ukutana naye, hebu vaa kondom. Kama ana kipini puani, kitovuni au kikuku miguuni, ukutana na mwanamke wa hivyo, ndugu yangu, nakushauri hebu vaa kondom mbili, zibebanisha kabisa, kwa sababu ni hatari. Ukikutana na mwanamke, hii ni aina ya 10 ya mwanamke ambaye ukutana naye unashauriwa kuvaa kondom. Ni mwanamke anayesomea UDSM, UDOM, Sauti, Ushirika au Mzumbe. Hivi vyuo kidogo vimeongozwa kwa kutoa trending video za wanachuo wakifanya mambo. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kukutana na mwanamke wa aina hii, usichelewe, vaa kondom. Na ukutana na aina ya mwanamke ambaye anasemaga kwamba wanawake wote ni sawa, hebu vaa kondom, kwa sababu huwezi jua amepima ngapi mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo nakushauri tumia kondom. Aina ya 12 ya mwanamke ambaye ukutana naye ni yule mwanamke ambaye ukitaka kwenda kuseksi naye hakuambii vaa kondom. Ukikutana na mwanamke wa hivyo, hebu vaa kondom. Aina ya 13 ni ya mwanamke ambaye anavaa suruali, vaa kondom ukikutana na mwanamke wa hivyo. Aina ya 14, kama ananyoa kiduku na kuweka bleach kichwani, ukikutana na aina hii ya mwanamke na kushauri vaa kondom. Aina ya 15, kama anatokwa na povu kwa sababu ya posti hii, vaa kondom 3. Yaani kama kuna mwanamke yote ambaye atamind kuhusiana na posti hii, ukikutana naye ndugu yangu, hebu tumia kondom, kwa sababu huwezi jua kwa nini hilo povu linamtoka. Huo ni ushauri tu ndugu yangu. Nakutakia siku njema na asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii hapo. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyo chini ya video kujipatia stori kadhalika kadhalika na maushauri kama haya yanayoendelea.